Naam, ndugu mtazamaji wa HOLYTOUCH Media, niko katika parokia ya Mtakatifu Francis wa Asizi Pugu, na kama unavyoona waumini wakitoka katika misa hii ya pili, na misa hii kulikuwa na mababa ambao wanafanya jubilei ya miaka 25 ya utawa. Wengi wao ni mapadri ambao wamepita katika parokia hii wakiwa wakihudumu katika vipindi tofauti tofauti, na hapa nitakwenda kuongea na waumini wao wameguswa vipi kutokana na jubilei ya mababa hao na namna yao ambavyo walivyoamua kuja kufanya misa ya shukrani baada ya kufanya sherehe zao za jubilei kule Abasia Roho Mtakatifu Mvimwa, lakini wameona ni heri na ni vyema kuja kufanya misa pamoja na waumini wa parokia ambao walikuwa wamewahudumia kwa namna moja ama nyingine. Basi tutakwenda kuongea na waumini wa parokia hii japo wawili, ili tuone kwamba na wao pia wanajisikiaje au wamelipokeaje hili. Basi naomba nije niongee na mama hapa. Mama, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Hongera kwa Dominika.
Amina, nashukuru Mungu.
Leo tumepata bahati ya kusali na mababa ambao wamepita hapa katika parokia yetu.
Ndiyo.
Na wao wanafanya jubilei ya miaka 25 ya utawa.
Ndiyo.
Wewe umelipokeaje?
Mimi namshukuru Mungu kwa sababu ni maparoko ambao tumeshiriki nao, wametulisha neno la Mungu. Kama Father Kayombo tumekaa naye sana, tunamshukuru Mungu.
Naam, na yeye katika kukaa kwenu, kukaa naye kwenu, anaona kwamba mmeishi naye vizuri na ndio maana kasukuma kuja kufanya misa ya shukrani.
Hata sisi tumeshukuru kwa sababu tulikaa naye vizuri. Tulikuwa tukimwendea anatusikiliza. Kama mimi binafsi alinitendea makuu sana. Namshukuru Mungu mpaka sasa hivi tupo wazima na tumeonana. Mungu ni mwema.
Majina yako?
Mimi naitwa Mrs. Balama.
Asante mama, nashukuru.
Haya, asante.
Naam, ndugu mtazamaji wa HOLYTOUCH Media, kama ulivyomsikia mama, kumbe unaona namna mababa hawa walivyogusa maisha ya watu moja kwa moja. Kama mama alivyosema, yeye binafsi ameguswa sana na tendo hili. Naomba niongee na Naam, ndugu mtazamaji wa HOLYTOUCH Media, tuna changamoto kidogo katika kazi hii, maana wengi hawapendi kuongea na media. Naomba sasa niongee na baba ambaye yeye ni mmoja kati ya wajubilei, Naomba niongee naye hapa. Huyu ni baba ambaye tuko naye katika parokia yetu ya Pugu na yeye yuko katika kituo chetu cha hija. Kwa hiyo nitakwenda kuongea naye ili yeye kajisikia, na huyu ni mjubilei, au wao anaitwa Mshangwea. Kwa hiyo baba, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Baba, hongera kwa miaka 25 ya utawa.
Asante.
Baba, wewe umejisikiaje? Maana jubilei ya miaka 25 ya utawa sio kitu kidogo. Wewe unajisikiaje?
Sio mchezo.
Kabisa.
Najisikia vizuri.
Unajisikiaje leo?
Kristo.
Wewe unajisikiaje kuja kujumuika na waamini wa Pugu ambao wengi walitamani kufika kule Mvimwa lakini wamekwama, lakini mkaamua leo kuja kusali nao?
Tunajisikia furaha kwa sababu tumewaletea neno la Mungu Pugu hapa hapa, kwa sababu tunawajali, tunawaheshimu, tukaona tusimalizie shughuli pale, tuje nayo hapa.
Sawa. Basi na mimi kwa niaba ya wanaparokia ya Pugu nasema asante kwa moyo wenu wa kuamua kuja kufanya misa na wanaparokia hapa ambao wengi walitamani wafike Mvimwa lakini imeshindikana. Tunasema asante sana.
Asante sana. Pia wasichoke kwa sababu Mvimwa kuna vipindi tunakaribisha Wakristo wenzetu periodically.
Ndio.
Kwa hiyo mwakani tena kuna nadhiri, alafu kuna functions namna hii, jubilei zipo. Kwa hiyo wanakaribishwa, wasikate tamaa. Ndio maana sisi tumekuwa chanzo cha kuja kuwaletea hamasa kwamba hatujawasahau, tunawatakia mema na waendelee kuishi pamoja na watu wa Pugu kwa muunganiko mzuri, ibada na matashi mema tunawatakia.
Sawa. Ndio. Ndio. Ndio, basi. Asante baba, sisi tunashukuru. Tunaomba tukufahamu majina yako.
Naitwa Brother Gaspar Toke.
OSB.
Sawa, basi mimi nikutakie siku njema.
Asante sana. Nafanya kazi hapa Hija.
Sawa baba, Asante, tutakuja hija.
karibuni sana. Haya, karibuni sana.
Naam, ndugu mtazamaji wa HOLYTOUCH Media, ni brother Toke ambaye nimetoka kuongea naye hapa punde na yeye anaonyesha hisia zake. Basi ngoja niendelee kuongea na waumini wa parokia hii nione wao wanajisikia. Niongee na mama yangu hapa. Mama, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina Kristo.
Tumaini letu. Hongera kwa Dominika.
Asante na kwako pia.
Asante. Leo tumesali na mababa ambao walipita hapa kwetu na wamefanya jubilei ya miaka 25 ya utawa ambao walifanyia Abasiani Mvimwa, na leo wameamua kuja kufanya tendo la shukrani na wanaparokia ya Pugu. Wewe umejisikiaje?
Yaani nimejisikia furaha zaidi.
Ndio.
Manake tumeanza nao. Tulianza na Fadha Kayombo. Tukaja Matale.
Ndio.
Na nani na Minde na hao mabraza wengine. Kwa kweli nimefurahi sana kuwaona na wapongeza sana kwa hatua waliofikia. Nazidi kumwomba Mungu azidi waongezee tena tuje tufurahi nao miaka 50 ijayo ya utume.
Sawa. Na unawaambiaje waumini ambao wa parokia ya Pugu ambao wanawafahamu mababa hawa lakini leo wameshindwa kuhudhuria ibada hii na kusali pamoja nao?
Mimi nawaomba waumini waendelee kuwaweka katika sala, waendelee kuwaweka kwenye maombi, wazidi kuwaombea ili Mwenyezi Mungu aendelee kuwapa afya njema ya roho na mwili.
Asante mama, majina yako?
Mimi naitwa Regina Marino.
Basi asante mama, mimi nikushukuru na nikutakie Dominika njema.
Asante na kwako pia.
Asante. Naam, ndugu mtazamaji wa HOLYTOUCH Media, bado nipo katika viunga vya parokia Mtakatifu Francisco wa Asizi na nimepata bahati ya kuongea na waumini wachache. Wengi wao tumewasikia walivyowazungumzia mababa hawa, namna walivyoguswa nao, na wanaonyesha ni watu ambao wameishi nao vizuri, ni watu ambao wamewalea vizuri kiroho. Basi mimi ndugu mtazamaji wangu wa HOLYTOUCH Media niseme tu tutakuwa pamoja katika matukio haya na nitatafuta nafasi kwa ajili ya kuongea na mababa mapadri ambao wamesoma misa yao ya shukrani leo katika parokia hii ya Mtakatifu Francis wa Asizi Pugu. Nitakwenda kuongea naye na mmoja kati ya mababa waliofanya jubilei yao ya miaka 25 ya utawa na ambao leo wameamua kuja kusali pamoja na waumini wa parokia hii ya Mtakatifu Francisco wa Asizi Pugu. Kwa hiyo nitakwenda kuongea na baba tujue yeye alipita hapa katika parokia hii ya Pugu na yeye ndo alikuwa mwanzilishi wa jengo la kanisa ambalo sasa waumini wa parokia ya Pugu wanalitumia, na tunataka tuongee naye mawili matatu ili tujue changamoto zake zikoje mpaka kufikia miaka 25 ya utawa. Baba, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Hongera kwa miaka 25 ya utawa.
Asante, tunamshukuru Mungu na tuendelee kuombeana.
Ndio baba, wewe ulikuwa ni paroko wa parokia hii hapa ya Pugu.
Ndio.
Ulipita hapa katika vipindi fulani hivi.
Ndio.
Uliishi na waumini wa parokia ya Pugu.
Ndio.
Lakini katika jubilei yako hii imekukuta haupo hapa katika parokia ya Pugu. Umefanya jubilei kule Abathiani Mvimwa, lakini ukaona si vyema kuishia tu huko huko, ukaamua kuja kufanya misa ya shukrani pamoja na waumini wa parokia hii ya Pugu. Nini kimekusukuma mpaka ukarudi tena kuja kufanya misa ya shukrani na waumini hao wa parokia ya Pugu?
Na kimsingi sio mimi tu, tupo watawa sita tuliofanya jubilei ya miaka 25 ya utawa.
Ndio.
Na katika hao sita, watano tumefanya kazi katika parokia hii.
Ndio.
Kwa hiyo tulikaa pamoja tukaona ni vizuri kuja kumshukuru Mwenyezi Mungu pamoja na wanapugu kwa sababu tulikuwa sehemu ya familia ya Pugu.
Ndio.
Na bado kuna ndugu zetu wa Benediktini ambao wanaendelea kufanya kazi hapa Pugu.
Ndio.
Lakini vile vile Pugu ndio Benediktini ulipoingia Tanzania ulianzia hapa Pugu. Kwa hiyo Pugu ni sehemu ya kihistoria. Kwa tukaona ni vizuri basi tukarudi wote katika umoja wetu.
Ndio.
Basi tuwalao tumeweza kuwa watano, mwenzetu mmoja amepata udhuru. Tumeweza kuja kumshukuru Mwenyezi Mungu pamoja na watu ambao tuliishi nao kwa muda mrefu. Mimi binafsi niliishi na wanapugu kwa muda wa miaka 6. Kwa hiyo ni kitambo kirefu kabla sijahamishwa kwenda Songea, na baadaye Songea nimekuwa miaka 4 nikarudishwa Sumbawanga, na sasa nipo nyumbani Sumbawanga katika abasia yangu ya Roho Mtakatifu Mvimwa, lakini nafanya kazi parokiani katika parokia Yesu Kristo Mfalme katika jimbo la Sumbawanga.
Naam.
Ndio.
Na baba waamini wa parokia hii ya Mtakatifu Francis wa Asizi Pugu wana alama kubwa sana kutoka kwako. Na alama kubwa zaidi mojawapo ni jengo hili ambalo kwa sasa wanalitumia. Wao ukikaa nao ukizungumza nao Kauli yao kubwa ya kwanza wataanza na msingi wa jengo ambalo wao wanalitumia, wakikukumbuka sana wewe. Wewe ndio ulikuwa mtu wa kwanza kukamata chepe na kuchimba msingi. Wewe unajisikiaje kwa waumini wa parokia ya Pugu kukukumbuka wewe kwa alama kubwa ambayo umeiweka haitosahaulika?
Sio vibaya kukumbukwa na watu, na ni vibaya kujisikia vibaya kama watu wanakukumbuka. Lakini ni alama ambayo imewekwa na Mwenyezi Mungu kupitia mimi. Mimi nilikuwa kama chombo tu cha Mwenyezi Mungu. Maana hata kama nisingekuwa mimi, angekuja mwingine angeweza kufanya kama nilivyofanya. Sisi ni wamisionari, tunapotumwa kwenda sehemu tunafungua macho na kuona hitaji la mahali. Basi mimi niliona hitaji la kwanza hapa Pugu ni kanisa. Kama unavyojua idadi ya Wakristo ni kubwa na kanisa lile lilikuwa dogo. Basi nikaona nije na wazo, nikawashirikisha waumini na waumini walilipokea kwa furaha kubwa, na baadaye tukatengeneza ramani. Ramani niliasisi mimi mwenyewe kwa kushirikiana na mchoraji, walau kumwelekeza namna gani kanisa nataka liwe. Basi na yeye akakubali, akachora ramani na baadaye tukaipeleka kwa wanaparokia Pugu, wakaipokea vizuri, tukailipia michakato ya kulipia, kupima ardhi na kuanza ujenzi kaanza. Basi tukiwa kazi imefika sehemu fulani, basi kama ilivyo kawaida wa misionari tunafanya kazi sehemu yoyote, ndio mimi akanikuta yahusu kuhamia sehemu nyingine. Ninashukuru Mungu kwamba wenzangu waliofuata waliendeleza ile kazi, na ninapofika na kuona kazi inaenda vizuri, basi ninafurahi. Ninamshukuru Mwenyezi Mungu pamoja na nyinyi wanapugu kwa kazi nzuri ambayo mnaifanya, na wajibu wangu ni kuendelea kuwaombea, panapowezekana kuwashauri, ninawashauri ili kile tulichokipanga tangu mwanzo na kadiri ya mapenzi ya Mungu basi kiweze kutimia.
Sawa, basi baba, mimi nikupongeze kwa jubilei ya miaka 25 ya utawa, na tutazidi kukuombea tuje tusherekee miaka 50 ya utawa. Basi mimi nikutakie siku njema na karibu sana Pugu.
Asante sana, nashukuru na nipo Pugu, nipo pamoja nanyi.
Sawa, Na ndugu mtazamaji wa HOLYTOUCH Media, ni Baba Padri Baba Melchior Kayombo, ni paroko ambaye alikuwa ni paroko wa parokia ya Pugu, na kwa sasa kama ulivyomsikia amepata uhamisho, yuko Mvimwa Sumbawanga.
asanteni sana, asante.
Basi ndugu mtazamaji wa HOLYTOUCH Media, mimi nikushukuru kwa muda wako wa kunifuatilia na karibu usichoke kutufuatilia HOLYTOUCH Media. Asanteni.